Naam, katika matukio Afrika leo hii jicho letu linaanzia kule jijini Dar es Salaam ambapo watuhumiwa 31 wa panyarodi wakamatwa kule jijini Dar es Salaam. Hivyo jeshi la polisi kanda maalum la jijini Dar es Salaam limeweza kuwatia mbaroni na kuwakamata watu 31 kwa tuhuma za kujihusisha na matukio ya uporaji baada ya kuvunja nyumba na kujeruhi na kuiba vitu mbalimbali vya nyumbani. Akizungumza na wanahabari leo hii kanda maalum polisi, huyo ni Jumanne Muliro Jumanne ameweza kusema watu hao wamekamatwa katika operation maalum ya msako wa mtaa kwa mtaa dhidi ya vijana wanaojihusisha na vitendo vya kihalifu, yani maarufu kama panyarodi. Hivyo imeweza kuwatia mbaroni watu 31 na baadhi ya vitu ambavyo wanapenda kuvitumia zikiwepo silaha na madawa hayo ya kulevya. Hivyo Kamanda Muliro ameweza kuhakikishia watu wa jijini Dar es Salaam katika operesheni yake ya ndani ya siku 10 kuwa ataweza kukwamisha kabisa hili swala la kuhusu hawa vijana wanaojiita panyarodi kuweza kuwavamia watu na kujeruhi. Japo kuna maswali ameweza kujiuliza hapo, maana imetokea historia ya kusikitisha baada ya vijana kuwekwa mbaroni na wameweza kutoa historia yao na jinsi wanavyoishi na maisha yao. Hivyo nadhani katika mwendelezo wa matukio Afrika tutakuletea hiyo taarifa kiundani zaidi. Basi jicho letu linahama linaelekea jijini Mwanza ambapo Kassim Majaliwa ameweza kuagiza makandarasi wa MV Mwanza kunyang'anywa pasipoti zao mara moja. Huyu ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameliagiza jeshi la uhamiaji mkoani Mwanza kuweza kuchukua hatua ya kusafiri hati za kusafiria za wakandarasi wanaojenga meli ya MV Mwanza. Hapa kazi tu kutokana na kushindwa kutekeleza matakwa yao ya mkataba. Hivyo Majaliwa ametoa agizo hilo hii leo na kuweza kuambia kwamba alipotembelea na kukagua ujenzi wa meli hiyo yenye uwezo wa kubeba abiria 1200 na tani 400 za mizigo unaotekelezwa kwa gharama ya shilingi bilioni 97.5 bilioni. Kassim Majaliwa ametoa maagizo hayo baada ya kubaini kuwa kwamba kampuni ya Gensel Tech Ship Building Engineering ya nchini Korea imelipwa fedha asilimia 80 huku ujenzi ukiwa asilimia 65 pekee tu. Hivyo amesema kwa mujibu wa mkataba ujenzi wa meli hiyo hadi kufika Mei tarehe 7 mwaka 2022 ulikuwa uwe umefika asilimia angalau 95. Kwa hiyo amesema anawaagiza uhamiaji ichukue pasipoti zote za wakandarasi hadi meli ikamilike. Hivyo amesema kwamba nimezungumza na balozi wa Korea ameridhia, na nimewasiliana na rais naye ameridhia, amesema Kassim Majaliwa alipotembelea hao wakandarasi kule jijini Mwanza. Hivyo ameweza kuwaagiza makandarasi wa MV Mwanza kwanza kunyang'anywa pasipoti zao mpaka pale ujenzi huo utakapoweza kukamilika mara moja. Nao ACT Wazalendo yasisitiza tume huru kuelekea katiba mpya. Jicho letu leo liko katika upande wa siasa, tuelekea kwenye chama cha ACT Wazalendo kimeweza kusisitiza msimamo wa kudai marekebisho ya sheria ya vyama vya siasa na uchunguzi kuruhusu kupatikana wa tume huru ya uchaguzi ili kuweka mazingira bora ya kuandikwa kwa katiba mpya. Hivyo msisitizo huu umetolewa siku ya leo ya juma jana, siku ya Jumamosi ilikuwa ni Mei 7 mwaka 2022 kule jijini Mwanza, ambapo na mwenyekiti wa chama hicho Juma Duni Haji wakati wa kongamano maalum la operation tume huru kuelekea katiba mpya. Kuna mjadala kuhusu nini kianze kati ya tume huru ya uchaguzi na katiba mpya. Hapo wanaofananisha jambo hili ni hadithi nani wa kwanza kati ya kuku na yai. Sisi ACT Wazalendo tunasema tuanze na tume huru kujadiliana na masuala ya katiba. Hivyo ACT Wazalendo nao yasisitiza tume huru kuelekea katika katiba mpya.
Naye Bashungwa atoa miezi 3 kwa Madedi Musoma kule vijijini. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, huyo ni Innocent Bashungwa, ametoa miezi 3 ya uangalizi wa utendaji kazi wa mkurugenzi wa halmashauri ya Musoma Vijijini Msongela Palela. Hivyo Bashungwa ametoa muda huo siku ya jana tarehe 7 mwaka 2022 baada ya kufanya ukaguzi wa miradi ya ujenzi makao makuu pamoja na hospitali ya halmashauri hiyo ya miradi ambayo amedai kuwa inatekelezwa kwa kusuasua. Amesema, nakupa muda wa miezi 3 ya uangalizi wa utendaji wako wa kazi, na nisipoona mabadiliko nitachukua hatua za kinidhamu, na hatuwezi kwenda kwa mwendo huu, wananchi wanataka huduma, nyie hamjali. Ameweza kusema hivyo. Waziri Bashungwa atoa miezi 3 kwa Madedi kule Musoma Vijijini. Na tukielekea kule viwanjani dimbani, tunapata sekeseke na huyu striker wa Simba Sports Club Mwili Jumba, huyo ni John Bocco akwa kisiki mahakamani kule jijini Mwanza. Huyo ni nahodha na mshambuliaji wa Simba Sports Club John Bocco au Adebayo amekwaa kisiki baada ya kesi yake ya madai ya fidia kwa kutumiwa picha ya sura yake katika tangazo la biashara bila ridhaa yake kukataliwa kusikilizwa na mahakama. Bocco aliweza kufungua kesi dhidi ya kampuni ya Princess Reish ya T Limited inayojishughulisha na biashara ya michezo ya kubashiri. Mahakama Kuu ya Kanda ya Mwanza Masajala huyo ni Masjala Ndongo, lakini mahakama hiyo imekataa kuisikiliza na kuitupilia mbali ikieleza haina mamlaka ya kusikiliza kwa vile mahali ilipofunguliwa si sahihi na kinyume cha masharti ya kisheria. Hivyo uamuzi huo umetolewa na Jaji Wilfred Daisobera kufuatia pingamizi lililowekwa na John Bocco na kampuni hiyo kupitia wakili wake Nabiri Jumanne, akikubaliana na sababu hiyo moja kuwa imefunguliwa mahali pasipo sahihi kati ya sababu tatu. Kwa hiyo Bocco aliyewakilishwa na wakili Innocent Michael alikuwa akiomba mahakama hiyo iamuru kampuni hiyo imlipe fidia pamoja na mrabaha kutokana na mapato iliyopata kwa kutumia picha ya sura yake kutangaza huduma na bidhaa zake bila ridhaa yake. Okay, hivyo John Bocco ameweza kukwaa kisiki katika hicho kinyang'anyiro cha kudai hiyo haki kwa picha hizo, sababu kuwa sehemu aliofungulia kwanza hiyo kesi sio mahala pake penye pa kwenda kushtakia. Inakuwaje? Basi kazi yetu ni kuweza kukujuzeni nini kinachoendelea katika viwanjani. Hii tunaelekea moja kwa moja kule WCB ambapo tunakutana huyu mwanadada mlimbwete anajiita Zuchu. Amesema kuwa mmetuonea. Amesema kuwa huu ndio umauti wa tanisia hii unapoanza. Sijui nieleze vipi hisia zangu zipokelewe kwa heshima ya kutosha na utii bila ya kuchukuliwa kama mjeruhi, ila kwa hii mmetuonea. Sisi ni vijana tunao tafuta riziki bila ya kocha, lakini pengine wazazi wetu mmekuwa mstari wa mbele kutuvunja nguvu mbele ya jamii. Kwa hiyo bila kujali hisia na muda wa vipaji na uwekezaji unaofanyika hapo awali. Alisema kuwa alimtoa miraba wasanii wa WCB hatukunusa top list wakati kitakwimu mambo, mauzo na ufanyaji vizuri kati ya chati zote kasoro yenu nyinyi. Hivyo nina shida na wazazi. Ni nini shida wazazi wetu? Inawezekana vipi kisha hapo tunalaumiwa kwa kutoshiriki tuzo? Ni wazi kuwa hii imekuwa wazi sasa kama mamlaka ya kisanaa inafanya kazi kupinga juhudi za WCB, lakini pengine hii hisia inayopandikizwa juu yetu tunaihitaji kwa mafanikio chanya yetu na mashabiki zetu wanaotupigia mpaka dakika ya mwisho. Amesema Kazi iendelee, mashabiki zetu, mabosi zetu, mtusamee sana kwa kero mnayokutana nayo, haiko mikononi mwetu. Wenye mamlaka waishasema sisi ni nani. Tuwe na subira na msituache, maana nyinyi ndiyo kimbilio letu la mwisho. Na wapenda sana, sikukuu njema, kazi iendelee. Huyo ni msanii Zuchu katika ukurasa wake kabisa wa Instagram. Zuchu ameweza kutupia na kuweza kutoa dukuduku lake baada ya hili baraza la wasanii hapa nchini Tanzania kuweza kuwafungia nyimbo yao na kusema haina maudhui ya kutazamwa hadharani. Naye bila kusahau nguri kabisa kiongozi huyo wa WCB Diamond Platnumz, naye aliweza kutupia pale kurasa zake maoni yake katika mtandaoni na kusema kuwa kwa Watanzania kuwa anajiuliza kuna baya lolote limefanyika kwenye hiyo sensi. Mlivaa vimini? Hapana. Niliweka ni tweak ama mliimba matusi humo kanisani? Hapana. Mlivuta sigara au bange humo ndani? Hapana. Mlikisi ama kunywa pombe humo? Hapana. Simu iliita kupokelewa ndani? Hapana. Hapana. Je, kushuti kanisani na sisi ni wa kwanza? Sisi je ni wa kwanza? Hapana. Kuna wengine walishuti video na movie, tena wao walifanya kwa kuidhalilisha kabisa kanisa. Nyimbo zao zilifungiwa? Jibu ni hapana. Halafu kesho utaniuliza kwa nini nilikataa kushiriki tuzo za BASATA nchi ya wenyewe hii. Zuu kikubwa Mungu na mashabiki wanatupenda, hiyo inatosha. Tuendelee kuwawakilisha taifa la leo. Bendera ipeperuke Ethiopia inshallah. Okay, huyo ni bosi wao nguli kabisa, na yeye baada na yeye kutupia pale zile comment zake na kuweza kulalamika kuhusu ile swala katika upande wa michezo na burudani. Leo tulikuwa na manguli kabisa. Sasa hili swala tunawaachia hawa BASATA watajua waweze kuwarekebisha vipi hawa vijana wao.